Na mtazamaji, karibu. Labda ni majuma mawili tangu tuonane, lakini tumerudi tena ile kutoa nafasi kwa ndugu zetu studioni na wewe mtazamaji kujaribu kubadilishana mawazo katika kuimarisha familia. Kama unavyoona katika kiwambo cha runinga yako, tuko naye Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na hapa studioni tuko naye presenter D Presenter 001 na pia vile vile Benjamin Zulu. Ikiwa mada leo ni kuhusiana na mambo ya kuzingatia kabla umchague dada wa kazi, na pili bado umemchukua, basi je, mipaka yake ni ipi? Nimesema kitu katika taarifa lakini ikapokelewa vibaya na Lulu, lakini ukweli ni kwamba ili kusema mipaka ni ipi, tusiwe tuwalaumu tu kila mara. Kuna wengine hawana shida, labda shida zina sisi ndani ya nyumba. Kwa kwanza kabisa, Bi Msafwari, mahali ulipo utuambie ni yapi atakana mtu uyazingatie mpaka useme sitaki huyu, nataka huyu.
Mm. Asante. Kwanza kabisa unajua ukiangalia tu mtu hivi kwa sura unaweza kumwangalia na ukaona kwamba huyu labda nikikaa naye inaweza kuwa vizuri. Mara ya kwanza mi hupenda kwanza anapoingia kwanza nitaangalia mavazi yake yakoje. Manake mavazi ndio sana huonyesha mtu. Mavazi sana huonyesha, yani kama ni mtu utaketi naye nyumbani, kuna mavazi ya aina fulani ambaye atakupendezea na kuna mavazi ya aina fulani ambayo huyapendi. Alafu tena jambo lingine ni kwamba awe ni mtu ameletwa na mtu ambaye unayemjua, ama kuna mahali fulani ambapo unaweza kwenda kukiwa kuna jambo lolote. Sasa nikisema hivyo ni kuhusu kwamba huyu msichana sasa ukishapata hayo mambo kwamba umeona kwamba umependezewa, waweza kumwambia aje nyumbani. Lakini pale mimi ningesema kwamba kwa mfano kama huyu msichana ameingia, mipaka lazima iwepo. Jambo la kwanza ningependa kuambia kina mama kwamba wakiona msichana kama huyu usimchukulie kwamba ukamchukulia kwamba mambo yote ukamwachilia ndani ya nyumba, kama kitu kwa mfano kuzungumzia kwamba chumba chako unacholala, kitanda chako unacholala ukamwachia msichana. Si vyema kabisa kuachia dada wa kazi kitanda chako. Kitanda chako ni wewe mwenyewe, kama umeolewa ushughulike nacho na usimzoeshe kuingia chumbani. Kwa mfano kama wewe uko na mume wako, hata kama labda wewe uko na ungependa usaidizi fulani, hapo anaweza kuja, lakini si kwamba labda wewe umeenda kazini alafu anaweza kuingia chumbani, mume yuko pale ndani, labda mume anaenda kuoga, msichana naye wapita pita pale ndani. Ni lazima umwekee mipaka kwamba hiki ni chumba changu na chumba cha mtu lazima kiheshimiwe. Na kuna jambo lingine kwamba huyu msichana ukimwachia majukumu hasa kwa upande wa chakula mezani, kwamba ndio atakaye msavu mme na we mwenyewe huko, ndio atakayepikia mme na we mwenyewe huko, hata kama umetoka kazini. Lazima utenge kipindi cha kujua kwamba huyu ni mme wangu, na kama ni kuandaa wewe ukaweze kumwandalia. Na ningependa kuambia kina mama kwamba sima iliyosongwa na mke aliyeolewa ni tamu kushinda iliyosongwa na dada wa kazi. Nafikiri hata wanaume wengi watanijibu, watasema ni kweli. Kwa hivyo hiyo ndio mipaka ningependa kusema hasa ya kitanda na mlango. Hodi ni wewe mke, karibu mme wangu. Si msichana, nenda dadi ankuja, nenda ukafungue geti, dadi amekuja, mwekee chakula mezani. Dadi ni wako wewe, ulimkubali, kwa hivyo wewe ndio uko na muhimu wa kumwandalia huyo dadi.
Aya, Miriam, sijui kama kubaliana na Bi Msafwari.
Mimi nakubaliana naye, lakini naomba niidadavue kwa kina hii. Kwanza kabisa, msichana wa kazi lazima ujue ametokea wapi, hilo la kwanza. Lakini la pili, msichana huyu wa kazi lazima ujue tabia zake ambapo kule alipotoka. Lakini la tatu, tuangalie umri, kwa sababu unaweza ukamwona binti ana umbo kubwa, kumbe umri wake ni mdogo. Lakini kitu kingine ni swala la dini, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachukua wajakazi, kuna mwingine dini yoyote anaweza kuishi naye, lakini akishafika pale, kwa sababu yeye dini ni nyingine, anaamua kumbagua. Lakini kitu kingine ambacho cha msingi na cha muhimu, swala zima la afya, kwa sababu leo hii unamkuta mtu anamchukua msichana wa kazi, lakini kumbe yule msichana wa kazi alishai kuugua afya ya akili. Unakwenda kumwachia watoto wako, hujui, kwa sababu umemwona kavaa sketi na blouse, unajua huyu ni mzima, lakini kumbe kuna msichana wa kazi umemchukua alikotoka, kumbe ni positive HIV. Unakwenda kumwachia mtoto wako ama watoto wako. Kuna mazingira fulani ambayo yanaweza kuleta madhara. Kwa mfano, kuna umri ambao kumwachia watoto wanakuwa ni wakubwa wenyewe wanaweza kujimudu, lakini kuna watoto ambao wako ni wadogo ambao wale wanataka angalizi, na mtoto akiona dada, akimwona kijakazi anampenda.
Katika masuala ya kupiga mswaki, anaweza kumpa dada mswaki, dada naye akapiga ule mswaki, naye akapiga mswaki, lakini siku mbili tatu watoto wakaanza kusikia homa, unapeleka hospitali unakuta watoto ni positive, lakini wazazi ni negative. Lakini unajiuliza kabisa kwamba mtoto wangu maambukizi ameyapata wapi? Kumbe ni yule dada wa kazi ambaye alikuwa ni positive HIV. Lakini kitu kingine, inawezekana dada ana maradhi ambayo ya kuanguka. Nimezungumzia swala la afya katika vipengele vitatu, baadhi ambao wanachukua wajakazi wawe makini. Swala la afya ya akili, leo tunaona wadada wa kazi, ukiwa dada wa kazi ama vijakazi ukiwaachia wanawaua watoto ama wanawanyonga watoto mwisho kufa, lakini ukijiuliza ni sababu nini, kumbe tayari yule mtu alishaathirika muda mrefu tu, ila hapa katikati umekutana naye wewe unakuwa hujui. Lakini turejee kwenye mipaka. Mipaka hii lazima wewe mwenye nyumba, mama, baba, mna mifumo yenu ya maisha kwamba huyu dada wa kazi lazima awe na mipaka, kwamba chakula cha baba anapika mama, ama hata kama upiki chakula chumbani. Leo hii mi nataka kusafishiwa chumba. Kama unaona ni umechoka, umerudi kazini, kichwa kimechoka, kaa pembeni. Dada wa kazi amefanya usafi kote, lakini uko pembeni unamwelekeza. Lakini baada ya hapo unamwambia kabisa kwamba ni marufuku kuingia chumbani kwangu kama mimi sipo. Lakini kuna ile dada wa kazi amefua nguo za baba, lakini mwisho wa siku kwa sababu ameshazianua anazipeleka chumbani. Chumba ni chumba na mtu ana uhuru na chumba chake. Na yule dada wa kazi inawezekana Mungu kamjalia, tushai kuzungumza hapa, Mungu kamjalia tofauti ulivyojaliwa. Na huyo ambaye leo unayefanya aingize nguo, huyo naye ni mwanaume. Matokeo yake ni nini? Ndipo unaposema dada wa kazi kijakazi kanichukulia mume wangu. Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe. Tengeneza mfumo wa maisha yako. Lakini kwa kumalizia, hili ndo la msingi na ni kubwa. Leo hii unachukua wajakazi ama kijakazi unamleta ndani. Baada ya kumleta ndani unakwenda kumlaza na watoto wa kiume ambao wewe ni watoto wako. Lakini mwisho wa siku mtoto wako ama watoto wako siku mbili tatu wanabadilika mienendo, kwamba unashangaa mtoto wangu kabadilika kwa sababu ya makundi. Kumbe ni hii tabia ya huyu dada uliyemchukua toka alikotoka ndio anawafundisha tabia mbaya. Si usiku wanalala pamoja, unasema hawa ni wakubwa, hawa ni wadogo. Lakini ukumbuke hawa ni watoto wa kiume, wanakuwa na dada wa kazi. Usifikiri utamchukua miezi mitatu minne utakaa naye. Kuna watu wamekaa na dada wa kazi miaka 10 na wamemkuta mtoto ana miaka labda let's say ana miaka 6, miaka 10, umekaa na miaka 16. Kutaamaki kumbe yule dada wa kazi ni mwanamke wake, lakini chanzo ni nani cha kumfundisha? Ni yule kijakazi mwenyewe amemfundisha mtoto wako matendo mabaya. Siku mbili tatu unakuja kutafuta, hivi ni nani ameniharibia mwanangu? Kumbe ni kijakazi ambaye amekuharibia mwanao. Kwa hiyo hii tabia tudili nayo mpaka huku kwa huyu kijakazi ambaye utakayemchukua ama msichana wa kazi.
Benjamin Zulu.
Ngoja, Miriam amesema kwamba mabwana wapikiwe na bibi zao, ama nilikuwa nimesikia vibaya?
Na pale mnaweza sema kwamba huyu kijakazi awe msaidizi wa mama, sio wa baba. Mtu wa kuhaya na kufaya, ule wa kumwajiri na kumfuta, awe ni mama. Mtu anayempa masharti ya kazi pale nyumbani ni mama. Mwanaume ako pale, lakini kusikuwe na ile direct kwa sababu nyingi tu, si eti sisi ni sex animals tukiona mtu tu, kwa sababu wakati mwingine wanawake mnatuchukulia vibaya. Tunasema mwanamke akipitia hapa mwanaume wako, kwani huku nje sioni watu? Msituchukulie hivyo, mtupe heshima pia. Sisi tuko na self control bwana. Hii inatokana na authority kwamba sitaki direct interaction sana, kwa sababu pale nyumbani kuna uongozi, authority. Ni kama niko na authority fulani pale, ningetaka distance ya heshima. Kwa hivyo si lazima nipakulie chakula, sikiwekwa kwa meza najipakulia, niko na mikono bado. Ile nyumba ni kwangu, kama chakula kishapikwa tena nijipakulie, si lazima nifanyiwe kile kitu kama kamfalme. Nikiwa nyumbani pia naonyesha kijana yangu jinsi atajilisha akienda college, naonyesha ndota yangu vile maisha yalivyo. Kwa hivyo siko boss pale nyumbani, niko nyumbani. Kwa hivyo ninasema jambo la kwanza ni kwamba achukue instruction, hiring and firing itoke kwa mama. Jambo la pili ni kwamba house help is not a dream job for anybody. Wanachukua hii kazi kwa sababu imewabidi. Ni shughuli, yani ni ugumu wa maisha umemleta hapa, anajaribu akanyange hatua aende next. Usimgandamize. Kama anataka kufanya college msaidie, kama anataka kusoma online msaidie. Mtu aliye na maono ya kwenda mbele atakusaidia. Yule ambaye hataki kufanya chochote atakuwa toxic, kwa sababu ataingiwa na siasa ndogo ndogo na neighbor pale, watashindana, unalipwa ngapi, wataingia kwa gossip. Msaidie ajidevelop, usimgandamize. Na la mwisho ni kwamba wengine values zao hazilingani na zako, wanacheza nyimbo chafu, labda wanatazama pornography, wameona wifi na kule hawakuwa wanaiona, wataingia social media na Anakaa na mtoto wako siku nzima. Wewe umeona mtoto na masaa mawili, asubuhi na jioni. Anakaa na mtoto siku nzima. Huwezi fanya interview sana kwa sababu wakati unachukua msichana huwa una wakati, ni crisis. Nimetuma mmoja ameingia gari, mchukue country bus, umemwachia. Unanga wakati mwingi sana wa interview. Weka CCTV, tazama kunaendelea nini.
Inakuwaga hivyo kweli.
Usikue hands off, huyu mtoto ni wako, huyu atarudi kwao, utabaki na mtoto. Hadi wa leo kuna kesi tunadili nazo kama psychologist, unapata mtu alifanyiwa jambo likamuudhi sana akiwa miaka 3. Aliguswa tu na ule, wengine wako na lesbian tendency, wako na ama ako na hasira na wewe, umlipi vizuri. Ulikula pale jioni huku muongelesha hapo, na atatoa hiyo kwa mtoto. Wengine tukitazama unaona amemchapa, ama ukikuwa pale anakuwa mzuri, ukitoka anakemea watoto, anafanya hili. Mimi nasema chunguza, macho yako bado yawe nyumbani, usideputize. Na la mwisho, usizae watoto kupindukia wale huwezi manage. Wachana na watoto wanne, halafu una energy.
Watoto ni baraka, watoto ni baraka.
Ni baraka, lakini pia hiyo baraka inahitaji responsibility. Mtoto ni kama mmea, ukipalilia vibaya atakuwa vibaya. Kwa hivyo tusikuwa umepanga uko.
Za watoto wengi na maid inaingilia naye.
Nasema hivi, unaweza kuwa wengi hadi umedelegate kabisa. Kuna mama wengine hawana energy ya kulea na amezaa tu, ameachilia. Amezaa tu, ameachilia. Akikuja ni kazi yake ni kuangalia hii floor iko aje, anaenda pale kwa kiti anateta tu, anateta tu. Hana connection na mtoto, amedeputize kabisa. Hadi watoto wana prefer maid. Maid akienda nyumbani kuna crisis, hata hapakaliki kwa sababu ule watoto wanajua ameenda. Huna connection na watoto, hata kubreastfeed umetupa, kuosha, kubadilishwa hii. Kama uko mlezi usizae, ama uzae kamoja, ukae na connection naye.
Presenter Mm?
Huu majanga ya kuzaa, najua huyu unazaa wengi ni rahisi. Anyway, kazi ya ndani ni kazi kama ingine yoyote, ina masharti na miko yake. Tukiangalia kazi ambazo sisi tunaajiriwa maofisini, kuna HR ndio mwajiri wako. Ukifika pale kwa HR utapeana details na kila kitu. Pale nyumbani kuwe na orientation. Mama ndio HR, mama ndio human resource. Msichana akija pale, ni mimi kama mke wako nitakuja nikwambie fulani amekuja, fulani atakuwa anafanya kazi za ndani, anaangalia kitu fulani na fulani. Mimi ndio nina majukumu pale ndani kama alivyosema Benjamin ya hiring and firing. Pale pale kwenye ofisi utakuta kuna ule mtu ambaye anaangalia finance, ni wewe mme wangu. Ile hela ya kumlipa itatoka kwako ndio, lakini kierere cha kumtumia M-Pesa punguza. Mimi ndio HR, mimi ndio nitajua lini aliniomba loan, lini hakuja kazini, tunamkata wapi, tunamuongeza wapi. Bring that money, nitamlipa mimi. Orientation inakuwa muhimu sana kwa sababu yule dada akiingia utamuonesha hii ndio nyumba yangu. Wengi tuko makazini, o msichana umefika, ya kwangu ni hapo, tutaonana jioni. Hajui aanzie wapi, hajui vyombo vyako unapenda vipangwe vipi, ni wapi aingie, wapi asiingie. So you need to orient this girl and teach her vile unapenda mambo yako yafanywe pale nyumbani. Ukifanya orientation tutaepuka lawama nyingi sana, kama vile awali aliposema Bi Msafwari, nguo kwako unapenda kama yuko nyumbani ana dera na mtandio, unapenda kama yuko nyumbani labda amevaa tights, yani amejistiri. Mwambie from the word go. Hapo mwisho hamtaanza kuvutana, oh ulivaa mini, oh ilifanyika. Tabia ya mme wako kutoka bafuni na taulo amesimama katikati, oh auntie vest iko wapi? Auntie na vest zako wapi kwa wapi? Kama auntie alifua, mke wako anajua vest zinapangwa wapi. Ukitoka umemwacha mme wako, mpange ajue vitu vyake atavipata wapi. Kuna simu siku hizi tunazunguka nazo, hatuzieki chini, hauoni kitu mume wako, nipigie mimi ni communicate na auntie, nimwambie kitu fulani ulieka wapi, nitamtuma mume wangu achukue. Ile heshima inaanza pale na unajenga wewe. Isiwe mama kama alivyosema Benjamin, wewe umepata mtu tu, kwa hivyo wewe auntie yuko shughuli zote anazijua yeye. She's not the woman of the house. She's there to help. Kingine ni kwenye chakula. Wamesema tupike sisi wake, tupakue sisi, it is fine. Kuna tatizo linatokea kwa wanawake wengi, and this is a true story. Mtu umepika chakula, unajua mme wako leo kuna mpira, atakuja kuchelewa. Unajua mme wako weekend atapitia bar. Sasa unafanya yule anti asile kwa sababu mzee hajapakua nyama, kwa sababu mzee hajafika, watu pale ndani hawali. Kazi ya hotpot ni nini? Mama, nunua vyombo, nunua hotpot, weka chakula cha mzee wako kando, wale wengine wapakue. Na kama pia ulikuwa hutaki wale nyama, waambie na kabisa, nyi mtakula sukuma, msiguze nyama. Unakuta mtu anamtesa msichana wa ndani mpaka saa 7 ya usiku hajala, to some point wanaenda wanalala bila kula. This is a true story, ilifanyika sehemu ambapo ninaishi mimi. Yule msichana anamlalamikia yule wangu kumwambia kwamba jamani, huku mimi nimetosheka, ninaondoka, vitu kama nyama, vitu fulani. What is food? Kwa watu wengine wanachukua food kwa big deal. Kwa hivyo wewe msotu mume wako akija, anajua hotpot na chakula chake, anajua atakuja Atapasha chakula chake kwa wakati wake.
Ajipashie mwenyewe.
Kama jamani, umekuja saa 8 usiku, nilikuwa niamke kwa sababu gani?
Bi Msafwari, Ngoja Bi Msafwari aseme.
Mikono umeiacha ba? Mikono yako ulipoondoka uliiacha wapi?
Acha
Bi Msafwari, najua tutagongana, maanake atasema mama amka, mpakulie mtoto wako, mume wako ndio leo.
Yeah.
Mami niache kidogo leo. Umekuja saa 9 usiku, wenzako tumelala, uniamshe nikakupakulie, kwa sababu kubonyeza microwave ni kazi.
Sema.
Umekuja unanibishia katikati ya usiku, kwa sababu yule ambaye anachonga vifunguo hutaki kumpa ajira.
Wow.
Tengeza spare key yako, ingia jikoni, weka chakula, kula mume wangu. Mengine njoo tumalizane huku ndani, siamki.
Bi Msafwari.
Abi Msafwari, twende nalo.
Mao asema watu wasiamke kupasha chakula moto.
Naam. Mao.
Presenter dia uliza kazi ya hotpot.
Wacha nikwambie, wacha nikujibu Lulu. Hotpot najua ziko, lakini wacha nikwambie hotpot haiweki sima ikawa vizuri. Sima bwana anapoingia hizo saa 9 za usiku, kama ataka huyu bwana kesho asichelewe, nenda mwenyewe jikoni ubandike maji, maji yakianza kuchemka vizuri, weka unga wako, songa sima iepue ikiwa ya moto, mfinikie mme, mfungulie ikiwa ya moto, karibu mme wangu.
Asante. Asante.
Huyu mme atafikiria pale mahali alitoka palikuwaje. Wajua kuna vitu vingine vile vile ambavyo tulisema kwamba mwache bwana ajipakulie mwenyewe, kwa mfano. Hivi vitu ndio vinafanya kwamba yule bwana ataona kwamba huyu mke wangu hana maana. Lakini wakati unapoona kwamba haya, huyu mume anachelewa wapi, tafuta ujue shida iko wapi. Rekebisha wewe mwanamke uone kwamba ni kwa nini mume wangu mpaka saa 9. Kwa sababu nataka kusema hivi, mwanamume anapochelewa kila siku, yani kila siku tu, okay, 75% tunaweza tukasema yeye, lakini 25 zinaweza zikafanya nini, zikachangia. Hasa ni yule mtu aone kwamba shida iko wapi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ninapokwenda kumpakulia ama kunyamaza kwa usiku huo, nisiulize ni kwa nini kumekuwa hivyo, na nyamaza kwa sababu ya nataka natafuta ile amani. Na kuna mabwana kabisa mtu atafikiria amani, kwa nini nimweke huyu mama ni saa kadhaa na nimekuja hivi. Kesho atajaribu kuja mapema asikuudhi kama ni mtu mwenyewe ambaye ako na roho ya kiutu. Kwa hivyo mimi nasema hivyo, tuendelee kuwapatia chakula, tuendelee tu kuwakaribisha. Na sisemi kwamba mwanamume hawezi kujiserve, lakini mapenzi na kufundishwa kwa mwanamke, mwanamke hufundishwa kumtunza mume, ndio huko ninapomsongezea ile sima na kukatakata kidogo na kumwonyesha hivi mume wangu, kuna inaleta utulivu wake wa akili kwa mtu aliyechoka kazini.
Na Benjamin amesema hawataki kutritiwa kama king.
Unajua
Hapana, hiyo ni part of mahaba bwana, lazima yawepo.
ndio mahaba yana aina nyingi, lakini hakikisha unamuoa rafiki yako, sio bosi yako, eh?
Hata hiyo ndio aina yake, hiyo ndio aina ya kwanza. Aina ya kwanza hiyo.
Unayemwoa muwe marafiki, sio demigod. Si mtu unayemwabudu hivi. Ikiwa ameingia late, hata yeye atafurahia kukuamsha. Na hii kuingia saa 9 sijui ni nini mtu anaingia saa 9 unless ako night shift. Si kuna ile time ya family.
Ndio hapo sasa.
Si kuna ile time mnafanya pamoja. Kuna jambo hapa ametaja kwa nani sama watu tunachukua watusaidie na watoto. Na tukakuwa tumesema mwanzoni sisi wanaume pia pale ni nyumbani kwetu. Kuna siku tulisema hakikisha kuna nyumba nafasi ya kutosha, mpitani, nimejifunga taulo, ule amejifunga, tunapitana.
Lakini kwa wale wana room moja, wajua tunazungumza ni kama kila mtu hali yao ya kifedha iko sawa.
Kuna I'm coming there.
Watu wako tofauti.
Ninasema si lazima wengi hatuwaitangi wakuje waishi. Kuna yule wa day come, anakuja anarudi, anakuja anarudi. Sana sana hata utapata ni mama ako na boma yake, ako na maisha yake. Yuasaidia mchana yuarudi. Wengine wana prefer hiyo sana kwa sababu kama ako na boma yake hata ako more stable. Kile ningetaka kutuonya sana ni kwamba tuna underestimate hawa wengine wamefanya kwa boma nyingi sana. Anajua kunaendaje na atatazama nyinyi mna relate aje nyinyi wawili. Niseme hivi, usikubali amekuomba ruhusa, ameomba yule, ameomba yule. Kuna boma nyingi unapata katika hii umeprotect mtoto, akasema huyu mtoto alisema hivi, wakati unataka maid awafanyie kazi yote kwa sababu ulimlipia, watoto wanapotelea hapo katikati. Kwa sababu huyu alisema mtoto aoshewe nguo, afagiliwe, mtengenezee kitanda, mfanyie hivi. Heri tukubaliane sisi wawili vile tutalea. Tuseme watoto wajitengenezee kitanda na watoto no, sasa wewe enda ueleze maid, mwambie duty zako ni hii, usimuoshe kikombe, akimaliza kula mtoto wacha aka, lakini mtoto akipitia kando ama aje kwangu mimi ni command, mbona Junior haja mfanyie hivi? Tukipitana mimi wawili hatutapoteza maid, tutapoteza mtoto.
Kwa sababu mtoto hatujamfunza responsibility. Kwa sababu mumeajiri mtu, msiache zile exercise practice za mtoto kulelewa, kujua kujimanage, ati kwa sababu kuna mtu umelipa. Hata sana sana siku ingine mpeeni off. Wacha watoto wapike leo, wacha waoshe leo, wacha wafagie leo, wacha wajifanyie kila kitu. Siku moja kwa siku mwachilieni hata yeye akawe na maisha. Wakati mwingine analipuka na hasira kwa sababu mmemfungia, hana maisha, hawezi ongea na simu, hata hajaonana na marafiki zake. Mnaenda kanisani pamoja, na mkienda kanisani watoto wanakuja wanamkalia kwa sababu amemzoea yeye. Sunday mwachilieni aende zake. Wewe kaa na watoto uone wanabehave aje, utazame. Kwa hivyo ni kusema do not over delegate, hadi una delegate hii duty ya kuexercise mtoto ajue skills na chores za nyumbani kuzifanya.
Kwa haraka haraka, labda neno lako la mwisho Dina Bi Msafwari.
Yeah, unajua wazazi tumeweka nitasemaje material things, eh? Kama vile usiingie chumbani, chumbani kwangu usishike kitu fulani tu, yani tumeangazia nyumba sana tukasahau kwamba huyu ni mtu ambaye tumemwachia responsibility ya watoto wetu. If I can not be comfortable spaces fulani kwenye nyumba yangu, wewe usiingie, how do I stay at work kuanzia saa 2 mpaka saa 11 nikiwa na amani kabisa, nikijua unalea watoto wangu? Unaona, huu ni mtu ambaye anakaa na watoto wako, and I believe to every other parent mtoto ni more precious than your bedroom yako, than your sijui safe iko nyumbani na nini. Kwa hivyo ukipata msichana wa ndani ambaye uhusiano wake na mtoto wako, mtoto amempenda, anaangalia mtoto wako vizuri, you can forgo some things. Vitu vingine ukitoka kazini saa 11 au saa 12, fika mama pika. Utakuta labda alikuwa hajafua, hajafanya kitu fulani, but first priority alimpa nani? Alimpa mtoto wako. So again, like Benjamin amesema, tuwe tuna delegate. Tuko pale ndani kusaidiana. So kwamba sasa nimekuandika, nimekuja kukupa mateso full force ama ufanye kila kitu. If she's good at taking care of your kids, msaidie na wewe kupika, kuosha vyombo, vitu kama vile. Treat her the way you would like to be treated where you work.
Sema kitu Mariam, dakika moja kumalizia tu kwako, kauli yako ya mwisho ili tumalize. Nafikiri mjadala ambao tutauendeleza wiki ijayo.
Okay, kauli yangu ya kutaka kumjuza kwamba katika hii mipaka ambayo anayotengeneza baina ya kijakazi na mwenye nyumba, asitengeneze mipaka ya kuchukizana, kwa sababu muhimili wa nyumba ni huyo kijakazi, maji yeye, kupika yeye, kila kitu yeye. Kwa hiyo ukitengeneza mipaka ambayo si mizuri inajenga chuki na mwisho wa siku unakuja kutokea madhara.
Naam, sema kitu. Na pia vile vile kuna kauli moja wanaume wengi wanatumia wanapokuwa wanatafuta ama wanawake wanapokuwa wanatafuta wafanyikazi wa nyumba, sema usibebe binti ambaye ni mrembo na kila kitu, lakini kama hawana kazi watapata kazi wapi? Wewe umkatae, mwingine amkatae, mwingine amkatae. Na kama anavyosema Benjamin, wengine wanatafuta tu mahali pa kukanyaga ili akasonge na maisha. Kwa hiyo kama mna shida za kutoaminiana, msizipeleke kwa wafanyikazi wa nyumba, mtawapa wakati mgumu wa kutengeneza maisha.
Kuna kitu Miriam amesema, mipaka ya kuchukizana. Mipaka ya kuchukizana, mi pia naona ukimwekea msichana wa kazi CCTV unamwambia nini? Tuache huru.
Sema kitu mtazamaji, nafikiri ni ndio mambo ambayo utayazungumzia kwa kina kina. Asante sana Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, bila kusahau Miriam Mgombo kutoka Dar es Salaam Tanzania, Benjamin Zulu, asante, salamu zako tulizipata, haina neno, tumekubali. Na pia vile vile Presenter 001.
Tutaendelea na mada hii wikendi ijayo.
Tuendelea na mada ya wiki ijayo.